Moja ya ngoma ambayo amefanya vizuri, niliona hata mapokeo yake vile vile ni ngoma ya Kings Music Ndombolo, lakini pia maneno yakaongelewa mengi sana kwamba ile ngoma imesampiwa sijui kutoka kwa msanii kutoka Nigeria na vitu kama hivyo, na wewe ndio ulikuwa producer. Niambie, ile ngoma kweli ilisampiwa, ilikuwaje? Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa tupata nafasi ya kukutana. Kama ambavyo unajua kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunakutanisha na wale watu maarufu wote ambao umekuwa ukiwaona, au sio? Sasa leo tupata nafasi ya kukutana na one of the best producer ambaye ameproduce ngoma nyingi sana hapa Tanzania za wasanii karibia wote ambao unawajua. Anajulikana kwa jina la Swabri. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki ambao amekuwa akiuproduce, changamoto ambazo yeye anazozipitia kwenye career yake. Bwana, mambo vipi?
Ya bwana, fresh kabisa.
Mzuka mwingi.
Shwari kabisa.
Kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, kwa sababu most of them you producers imekuwa hamuonekani kwenye ma TV na nini. Ili Mtanzania hakujua kwa mara ya kwanza kwamba mimi ndo Swabri, huwa unamfahamisha vipi wewe?
Ya, nafikiri ili Mtanzania nifahamu kwa mara ya kwanza, akiwa ni mtu ambaye anapenda kutembelea katika mitandao, katika Instagram Swabri Made It, yani Swabri_Madit. Kule anaweza kunipata mimi akafahamu kazi zangu, na pia kama ni Mtanzania ambaye anafanya industry lazima atanifahamu kwa sababu ya sign ile katika nyimbo ile Swabri Made It, nyimbo zilikuwa zinaanza. Yeah.
Nimeona baadhi ya producers sasa hivi wanaingia kwenye kuimba. Hii ni kwa nini? Ni kwamba wanaona wivu kwa mafanikio yale ambayo wasanii wanayapata na nini?
Hapana, sidhani kama ni wivu, ila unajua sanaa inakuwa imebezi sehemu nyingi. Nafikiri sio kuimba tu, hata kuigiza, kila kitu. Kwa hiyo anavyokuwa sometime ametengeneza labda instrumental kali, anakuwa anapata njia na anapata vitu ambavyo anaweza akaweka mle, anaona nikiweka humu vitakuwa vinapendeza, huenda niweke, afu baadaye anavyokuja msanii nikamsikilizisha hichi kitu akapenda. Sasa wakati anatengeneza ile, kila anavyoendelea kuweka inakuja inakuwa ngoma kali. Yani anaona kwamba nikimpatia msanii hato fit kama mimi vile ambavyo nimefit, ndio unakuta sasa anatoa wimbo. Lakini producer inakuaga haiwi kwamba ni mtu anapanga kwamba mimi naanza kuimba na kuwa official naimba, hapana, inatokeaga hivyo.
Yeah. Ilishatokea nayo kasema labda nitaimba na nini?
Sijafikiria kuimba of course, lakini ninazo nyimbo. Yani ndo kama hivyo nilivyokuambia, naweza nikatengeneza nikawa niko mwenyewe na idea nikatengeneza. Ninazo nyimbo nyingi sana, zipo kali, nyingine mpaka collab, lakini ndo hivyo, yani kwamba sio kitu ambacho ni official. Mimi napenda kuzalisha mziki, kutengeneza mziki, kulifanya game kuwa kubwa, lizidi kwenda mbali.
Okay, nimeona interview ambayo alifanya Master J akasema maproducer wengi wa sasa hivi ni machawa wa wasanii na akatolea mfano baadhi ya producer fulani fulani ambaye sitaki kumtaja hapa sasa hivi. Unadhani kile ambacho alikisema ni sawa kwa producer sasa hivi ni machawa wa wasanii fulani, sio maproducer vile ambavyo mtakiwa mfanye?
Kwa upande wake, unajua kila mtu ana mtazamo. Kwa upande wake yeye ameona kama kuna baadhi ya maproducers ni machawa, yeye vile alivyofikiri, lakini nafikiri sio kweli, kwa sababu chawa yeye huwa anampromote mtu, lakini hapromote kila anachokifanya. Ila nafikiri sasa hivi kumekuwa wasanii wanapenda tu kwamba fulani na chemistry naye napenda niwe naye sana karibu. Kwa anavyokuwa karibu na huyo mtu na anafanya kazi na wewe, anatoa kazi na wewe, kwa unavyokuwa una post, unavyompromote, mtu anaona kama ndio upo karibu naye sana, kwa anakuona kama ni chawa. Lakini sidhani kama producer anaweza akatoka eti akaanza kuongea fulani mkali kuliko fulani fulani. Sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Maana halisi ya chawa ndio hiyo kwamba kushindanisha watu hivyo. Yeah.
Nimeona mara baada ya Master J kusema vile watu wakaanza kumconnect S2kizzy labda na ule ukaribu wa Diamond, mara enda na sehemu fulani, watu wakaanza kusema labda alikuwa anamuongelea S2kizzy, labda ule ukaribu yeye ndio chawa na nini.
Hilo mimi sijafahamu, lakini siwezi kujua kwamba S2kizzy labda na Diamond yani wana kitu gani ambacho wao wanatengeneza, kwa sababu zile ni picha tu tunaona ni clip, huwezi jua kwamba ni chawa au ni producer yake, kwa sababu mimi ninavyoona ni anatoa kazi nyingi sana ambazo zinatoka kwa S2kizzy. Kwa hiyo kuwa naye karibu ni kitu ambacho nakiona ni cha kawaida, kwa sababu hata mimi utanikuta labda niko karibu na fulani sana, sio kama ni chawa, niko karibu naye kutokana na kazi ninavyokuwa nafanya naye. Yeah.
Okay. Nimeona malalamiko ya moja producer wazuri sana kutoka hapa Tanzania, Yankees Morento au The Mix Killer, hivyo ambavyo anajiita, aliposti kuhusiana na Darassa kutokumlipa pesa zake. Kama producer mnapata changamoto hizi za kutokulipwa na wasanii pesa zenu I mean, muda mwingi sana huwa wanawazingua sana au inakuwaje?
Nafikiri ni kama maisha ya kawaida tu vile yanavyokuwa, kwa sababu Young Kids alikubaliana, walifanya makubaliano. Kama walifanya makubaliano ilibidi kuwe na mikataba, yani ajue kwamba nitalipwaje, nitafanyaje. Kwa hiyo kama aliweza kuvifanya vitu kama hivyo alafu akazinguliwa, ina maana ilibidi afate vitu vyombo husika kwa ajili ya kumsaidia yeye. Lakini kama hakufanya hivyo, I mean ilikuwa ni kishikaji. Kwa hiyo kama ni kishikaji inabidi iishe kishikaji hivyo hivyo, kwa sababu ushikaji utaenda kishikaji. Kama yeye akuweka mikataba kwamba nitalipwa kiasi fulani au ni kwa mdomo, basi ina maana hata akishirikisha wengine watashindwa kumpa msaada. Lakini changamoto hizo zinatokea kama kawaida, yani kama vile wafanyabiashara wanavyodhulumiwa, wanavyodhulumiana, na ndio hivyo hivyo, yani changamoto za maisha. Nafikiri ni ndo dunia yetu ipo hivyo. Yeah.
Kwa haraka haraka ulivyosikia hilo, nayo ulifikiria nini kwamba Darassa naye anaweza akamdhulumu kweli Young Kiz Morento kweli Darassa?
Yeah, of course inawezekana. Inawezekana kwa sababu na yeye ni binadamu, afu hakuna ambaye hela zijai, hela hazitoshi. Pengine anawezekana uwezo mkubwa na hela na nini, lakini ikawa kuna ugumu wa kutoa, kwa sababu hata albamu yenyewe nafikiri imekuja kuzungumziwa wakati tayari, yani kwamba nyimbo zishatoka, watu washaona, afu unakuta mtu anakudai umpe hela, anaona yani kwamba hapa yenyewe hela haijaingia, nimetumia hela nyingi, afu tena bado niendelee kutoa kitu ambacho tayari kimeshaenda. Kwa ile nguvu inakuwa haipo. Na pia of course hakukataa, yani kwamba kusema kwamba eti mimi sidaiwi, alikubali anadaiwa, ila yeye alilalamika tu kwamba ni family na nini. Kwa ndo ile nikakwambia ni ushikaji. Yeah.
Ishatokea ukazinguliwa?
Hapana, haijawahi kutokea mimi nikazinguliwa, kwa sababu mimi nikiwa nafanya kitu na kuwa nimeshapanga, yani kwamba kama nakufanyia free ni free, kama nakufanyia na hela ujue na hela, mpaka unavyonikabidhi hela yangu mimi ndo nafanya kazi. Yeah.
Msanii gani ambaye umefanya naye kazi na akakulipa vizuri, yani ukaridhika wewe na nafsi yako?
Nafikiri mimi nimefanya kazi, wale ambao nimefanya nao kazi wamenilipa vile nikaridhika. Yani wote ambao nimefanya nao kazi wamenilipa vile nikaridhika. Yani haikuwa kwamba fulani labda zaidi, kwa sababu kila mtu amelipa kutokana na yeye anavyojisikia kulipa au vile nilivyomtajia mimi na uwezo wake. Kwa hiyo ulipaji wao yani wote ulinifanya mimi nikaridhika, nikapenda na nikaenjoy kufanya nao kazi. Yeah.
Moja ya ngoma ambayo amefanya vizuri, niliona hata mapokeo yake vile vile ni ngoma ya Kings Music Ndombolo, lakini pia maneno yakaongelewa mengi sana kwamba ile ngoma imesampiwa sijui kutoka kwa msanii kutoka Nigeria na vitu kama hivyo, na wewe ndio ulikuwa producer. Niambie, ile ngoma kweli ilisampiwa ilikuwaje?
Sio kweli ngoma ikusampiwa, kwa sababu mziki unavyotengenezwa kama unapanga kusample unakuwa unawaza na sample, lakini nafikiri ile instrument ilikuwa natengeneza nikiwa siwazi mziki wa mtu mwingine aina yoyote. Kwa wakati pia natengeneza, na pia ule wimbo kumbuka ulikuwa ni wa K-Tuga. Mwanzo kabisa K-Tuga ndo alikuja studio akatengeneza ile chorus na verse. Mwisho wa siku ulipofika kwenye uongozi wao wakapenda, wakafanya wote. Kwa hiyo hatukuwa tumetengeneza kitu ni sample. Na nafikiri wapo watu wanaotengeneza sample. Ukinisikiliza mimi katika kazi zangu zote ambazo zimetoka, sidhani kama kuna sehemu unaweza ukaona kuna sample. Yani utagundua ni mtu ambaye nakuwa natumia creativity. Yani natafuta kitu kipya, natafuta ubunifu. Wapo producer ambao kweli kila unachosikia ni unajua ni cha mtu. Na unajua kabisa kwamba inawezekana ni top, imepatikana kwa top kutokana na watu ambao walimzunguka, lakini kuna ukali fulani hivi kuna kuwa mtu ana. Kwa sababu ili uwe producer lazima ujue vitu vingi, ujue kufanya mziki, kutengeneza instrumental, kumix, ujue kuhandle msanii, muda mwingine ujue mpaka kutunga wimbo kwa sababu ya kwa msanii. Yani ina maana wewe ndio unakuwa umekamilika. Lakini kama unakuwa ni mtu wa midundo tu, midundo una sample unapiga, ina maana wewe unakuwa ni beat maker sasa. Yani ni ambao beat maker ni wapo wengi sana. Yani wengi sasa hizi ni wengi sana. Japo wanaitwa maproducer, lakini ni wengi beat maker. Wengine wana majina makubwa lakini beat maker. Yeah.
Nataka niambie pia ugumu ulikuwa wapi kufanya na crew nzima ya Kings Music, kwa sababu walikuwa kama sita hivi, watano eh? Okay, ugumu ulikuwa wapi?
Nafikiri kwa watu wote hapakuwa na shida sana, ila kwa Ali ndo kidogo palikuwa na shida, kwa sababu unajua Ali akitengeneza wimbo wake, yani anaweza akatengeneza wimbo we ukapenda ukafurahi kabisa, yani dai goma hili kali kabisa, lakini akakwambia bado. Kwa hiyo akafuta, ukaanza kuwaza de, sasa kama hii kali kafuta atatengeneza kitu gani kingine, unajua. Akatengeneza na nyingine pia akafuta, au akaamua kwamba unajua mziki ni vibe, kama mziki ni vibe, vibe leo limekata. Umeona eh? Akaamua kuondoka, akakwambia siku nyingine tutafanya, akaja siku nyingine akatengeneza hivyo. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo kwamba Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu alikuwa kwanza alikuwa anataka waimbe vijana tu. Umeona? Lakini vijana wakagoma, akasema tunataka bwana na wewe uwepo. Akasema basi mimi nitaimba chorus peke yake. Umeona? Wakamwambia tutaki, tunataka uimbe na verse. Akasema mimi nitaua unajua humu ndani. Umeona? Imba bwana imba, ndo akapita ile pale. Na nashukuru alipopita ile, alipita yani mara moja tu ile akaiaminia. Yeah.
Kama producer, unadhani ni sawa kwa baadhi ya watu kumcompare au kuweka zile comparison kati ya Diamond na Alikiba, kumcompare Alikiba na Diamond au Diamond na Alikiba?
Siwezi kujua mtu katika mawazo yake kwamba amecompare fulani na fulani kutokana na ushabiki na kutokana na maono na vile mtu anavyofikiri. Nafikiri hiyo ni hali sasa ambayo inamtokea mtu katika nafsi kwamba kwa compare siwezi nikasema sio sawa au ni sawa, kwa sababu pia mwisho wa siku ni mapenzi sasa yale. Ukiona mtu ana compare yale ni mapenzi, kwa sababu kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana talent yake, kila mtu alitoka kwa wakati wake. Kwa hiyo unaangalia tu hivyo vitu unapata majibu kwamba sidhani kama ukicompare kwamba itakuwa ni tatizo sana au usipocompare itakuwa ni tatizo sana. Mwisho wa siku kila mtu atafuata kile ambacho yeye anafikiri anakipenda. Yeah.
Anyways, nimekusikiliza vizuri na vile vile leo nimekufuatilia kwa muda ambao niliupata. Umeproduce ngoma mpya ya Rose Ndauka, na Rose Ndauka kipindi ambacho anatoka watu walimponda sana kuwa hajui kuimba, hajui kuchana na vitu kama hivyo. Kama producer, ni changamoto gani ambayo ulipata kipindi ambacho unafanya kazi na Rose Ndauka? Na ni kweli kuwa hawa ambao wanasema hajui kurap, kweli hajui kurap?
Rose anajua kurap kwa sababu anakaa kwenye mziki. Yaani ukitengeneza beat hata kama hujamuimbisha ukampa tu mpita hata full style, anaweza ku freestyle. Afu anaweza kurap ndani ya beat. Unajua? Kwa hiyo naweza nikasema haikuwa changamoto sana kwa sababu tayari alikuwa na wimbo. Yaani alikuwa na wimbo amekuja nao tayari, anao kichwani, anautambua. Kwa hiyo baada ya kutengeneza beats tukatengeneza ile, akapita akaimba. Yuko poa. Yaani mimi najua yuko poa, ila unajua katika mziki kila unavyoendelea kufanya unaendelea kuwa na ujuzi zaidi, unaendelea kuwa na control. Na sio mziki tu, nafikiri ni vitu vyote. Kwa hiyo Rose yuko vizuri na ana mambo mengi makubwa ambayo watu hawatakuja kuamini. Kwa sababu hata mimi anakuja mara kwanza sikuwa nimetegemea, nilikuwa na hofu. Kweli leo tunakesha hapa siku mbili hapa. Lakini kitu kilichotokea sikutegemea, yani nilishangaa kwa sababu ana rap vizuri na kila siku anazidi kuwa mkubwa na ana nyimbo kubwa nyingine nyingi, ana collab nyingine kubwa na watu wakubwa. Yeah.
Ili msanii mchanga labda afanye kazi na wewe, huyu ambaye anakutazama sasa hivi na anatamani kufanya kazi na Swabri, ni pesa kiasi gani unacharge?
Nafikiri naangalia kwanza kipaji chake. Yaani nikishatambua na kipaji kiasi fulani, basi nitamtajia bei kutokana na kipaji chake. Yaani napenda kuwaambia hivyo kwamba wewe sasa ujipimie mwenyewe, mi kipaji changu hichi nikienda mwamba anaweza kunielewa. Mi kipaji changu hichi nitamsumbua sana, kwa hiyo lazima hapa lazima nijiandae na mchongo mzima. Yeah.
Rose Ndauka yule mchaji pesa kiasi gani?
Sio vema kusema sana kwa sababu
Tuangalie na kipaji chake kile ambacho watu wanakisema kwenye mitandao na nini.
hiyo sitaki kuizungumzia kwa sababu Rose Ndauka naamini ni mkubwa. Kwa hiyo sio vema sana kama ni kumzungumzia kwamba eti amenipa kiasi fulani kiasi fulani. Afu pia huwaga sipendi kudanganya kwamba nizidishe sifuri mbele au niongee uongo, hamna. Yeah.
Okay, muziki sasa hivi una makundi. Utasikia kundi fulani, kundi WCB, sio utasikia group hili Kings Music, sio utasikia Konde, sio utasikia na makundi mengine mengi. Umefanya kazi na Kings Music ambao tunaamini kuna ile ujibizani wa hapa na pale kimuziki. Kuna comments labda umezipata labda kuhusiana na kutokufanya kazi na kundi labda WCB, labda msanii wa WCB, kwa mashabiki ambao wanakufuatilia?
Nafikiri comment nimepata, lakini mimi nimefanya kazi na hao wote. Yaani hao wote tayari nimeshafanya nao kazi. Ila ambao wametangulia kutoa kazi zangu ambazo nimefanya nao ndo wamekuwa ni Kings. Nafikiri hata msanii wa kwanza ambaye nimefanya naye Star alikuwa ni K-Tuga, na ndo yeye alianza kutoa. Kwa hiyo hao wote nimefanya nao kazi. Kuna wengine nimefanya nao mwanzo kitambo hizo. Yaani tayari wanazo kazi ndani mpaka wasanii wao ambao watawatambulisha nimefanya nao kazi na bado wanakuja studio nafanya nao kazi hivyo. Na kuna nyingine ambazo nilishafanyaga zilitoka huko, sikuwa na sign, sikuwa nimewekwa, walikuwepo tu watu wengine humo. Umeona? Kwa hiyo mimi nafanya kazi na watu wote kwa sababu Mimi ni producer, kila mtu anatamani kufanya kazi na mimi, anatamani ladha isikie ambayo mimi ndo kutoka kwangu ya.
Unajisikiaje ngoma ikitoka ikawa hiti, mashabiki wakaipenda, alafu msanii hakupi shout out labda kukupongeza na kitu kama hicho?
Mimi najisikia amani sana. Najisikia amani sana kwa sababu unajua so lazima kila mtu afahamu kwamba fulani ndo ametengeneza hichi kitu wakati yule hakutaka wewe ufahamu. Kwa hiyo mimi ninavyoisikia ina sound na enjoy kwa sababu natengeneza mziki na upenda. Kama ina sound imependwa, imehit, kumbe mimi nina uwezo wa kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo unajua utapofika muda yani ni watajua tu, ndo kama hivi unaona tayari watu wameanza kunijua wanafuatilia hivyo. Yani ukifika muda kuna kitu kinaitwa muda na subira na uvumilivu, lakini eti so eti kwamba asija jamaa hajanipa shout out nimkandie, sijui amenizingua hivi na hivi, hapana. Yeye ni binadamu na anatambua kwamba da kweli hapa hichi kitu alikuwa anahitajika huyu kuonekana. Kwa upo muda tu atakuonyesha. Yeah.
Anyways, tumepiga story nyingi sana, hata tukianza kuongea hapa hatutamaliza. Mimi nataka nikupe nafasi ya kuongea na mashabiki wako hawa ambao wamekuwa wakikutazama na kufuatilia kila siku.
Napenda kuwashukuru kwa sababu wana kazi zangu zinaonekana, nafanya kazi wasanii wananiamini. Pia kama mtu anahitaji kufanya kazi na mimi anaweza kunicheki Instagram swabri_medit au Mr Piano Killer. Na pia vile vile kwenye bio yangu juu pale kuna namba yangu, mtu anaweza kunicheki pale kwa ajili ya kufanya kazi na mimi.